Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa?
Ah, siko poa.
Uko poa?
Huwezi kuwa poa.
Hawezi kuwa poa hata kujikaza.
Kwa hali kama hii, unaipenda Simba uko poa? Haiwezi kuwa poa.
Wiki hii tena kuwa wiki aina gani kwa upande wako?
Imetuma. Kwangu mimi wiki sijui, kwanza na wiki nzima sitaonekana mjini. Itabidi nitulie kabisa nyumbani kwa sababu kazini nitafanya vyovyote ninavyoweza, nitaomba ruhusa tu nikae nyumbani kwa sababu hii hali imekuwa ngumu.
Kazini je?
Ngumu sana.
Haivumiliki.
Unajua miaka zaidi ya 10 au 20 hatujawahi kukutana na kipigo kama hiki.
10 ndio.
Kipigo cha aibu.
Kimewakata wana Simba.
Hakijatufurahisha hata kidogo.
Ndio.
Hakijatufurahisha hata kidogo kwa sababu Simba tunayojua iliyocheza na National sio Simba hii. Simba imebadilika. Simba imekuwa yani imekuwa ngumu. Ila mimi ninachotaka kuzungumza, mimi nataka kuzungumza kwamba taarifa hii imwendee Salim Try Again.
Try again.
Yeah, imwendee kwa sababu gani? Tajiri alivyoondoka alimwachia majukumu Try Again. Lakini ndani ya miaka miwili yote aliyokaa vikombe vyote vinaondoka.
Vikombe vinaondoka, mbona bado mapema kusema hivyo?
Tuna mwaka wa pili hatujachukua kile chochote kile. Huu mwaka wa pili tunaenda watatu, hatujachukua chochote kile.
Kwa mwaka huu tena mtapoteza.
Inavyoonekana kama unaenda unafunga goli matano kama hiyo, unafikiri mbele kuna nini?
Ule sina mchezo wa kwanza kuupoteza.
Hata kama tunapozungumzia, unajua ukifungwa bora ufungwe na EF, ufungwe na Ndanda, ufungwe na nani. Unapofungwa na mtani kuna vitu sisi tunaojua Simba, unapofungwa na mtani kuna mambo mengi yanakuwa yanakuja. Umeelewa? Lakini mimi ninachozungumza kwamba Salim kama mimi ajitafakari. Kama ni kiongozi bora, unapoona kwamba kile unalolifanya wewe unafeli, unaachia ngazi, unaachia wengine, unabaki na heshima yako, watu wanajua yule alikuwa kiongozi wetu. Ndio inavyokuwa. Sasa yeye alituahidi kwanza kwamba yeye katika maisha yake hajawahi kushindwa vita, iwe ya chini au ya juu. Akatuambia mwaka uliopita tukakosa makombe yote. Akatuambia mwaka uliopita uliofuata tukakosa makombe yote. Huu mwaka ni dalili zile zile. Ni dalili zile zile kwa sababu haiwezekani inapofikia hawa, unajua unaposhindana na mtani.
Kufungwa na mtani ni sawa sawa na kupoteza kombe.
Fungwa na mtani nauma, she. Utakaa wapi? Mimi mpaka sasa hivi niko hapa, sijui hata njia, nimetulia kwanza. Try again. Ajitathmini.
Umeniambia Simba ulioiona ikicheza na Ahly hapa ni tofauti na Simba hii iliyocheza na Yanga mtani hapa. Ni kweli Simba amekuwa mdhaifu ama tuseme mtani aliyagundua madhaifu yenu nyinyi na amewatawala?
Kusema ukweli unaweza ukasema hivyo kwa sababu sikashinda. Unajua mtu anaposhinda lazima ujue kwamba refa amegundua madhaifu yetu, na ni kweli amegundua madhaifu yetu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kawini mechi. Kawini mechi, huwezi kusema hajagundua madhaifu yetu. Lazima ajue kwamba sisi tumejipanga vipi na yeye amejipanga vipi, kwa sababu yule alikuwa ashajeruhiwa. Kwa hiyo yeye ndo anakuja akiwa anajua kwamba mimi nilijeruhiwa, niende vipi kumkabili yule mtu. Sisi tumekwenda kwa mazoea. Kwa hiyo ukienda kwa mazoea lazima utapigwa. Kwa hiyo ndio hicho kilichotokea.
Shida nini wana Simba? Idadi kubwa sana ya magoli mmeyaruhusu leo.
Shida unajua unapokuwa umezidiwa nje ya uwanja, hivi vitu kama hivi kikosi ni kile kile. Mwalimu amepanga kikosi kizuri tu. Umeelewa? Mwalimu amepanga kikosi kizuri na kikosi chetu ni kile kile ambacho kinatupa matokeo. Nani ambaye hajakuwepo? Nikuulize labda wewe ambaye hajakuwepo.
Nikuulize wewe.
Kwa hiyo kikosi chetu bwana ni kile kile, tumefanya vizuri. Unajua siku ya kufanyani mitote inateleza.
Mlikuwa mnaimba sana combination ya viungo washambuliaji wa Yanga Sports Club na mkasema kwamba sisi tunahitaji kuwakaba watu watatu tu, Azizi, Pacome na Max. Lakini leo tumeona hao hao ndo wamewaadhibu. Vipi wana Simba? Shida ilikuwa nini? Mwalimu ameshindwa kugundua kwamba lile ndo tatizo ama ni kipi kilipelekea kuwaruhusu wakachezea nyavu zenu?
Unajua unapokuwa ushajiandaa mechi nje ya mambo yote yatakuja kutokea kwenye pichi. Sisi tumefanya makosa, tumeshindwa marking kwa sababu ilikuwa tukabe kwenye marking. Mtu anaweza kutoka na mpira, unaona kabisa lile ni goli linaenda kufungwa. Kwa hiyo unapokosea kwenye marking utaadhibiwa tu. Sisi tumeadhibiwa. Kutokana na nini? Kwanza tulikuwa tuko kwenye marking, hatuko vizuri. Alafu kuna baadhi ya wengine wachezaji wanakuwa leo kabisa unamuona huyu leo hayupo kwenye form. Hayupo kwenye form.
Nani alikuwa hayupo kwenye fomu leo?
Haina kuwa ukimwangalia wote kwanza Baleke hayuko kwenye form. Ni wachezaji wetu wazuri wanatupambania, lakini kuna siku nyingine hawako vizuri. Kwa hiyo ni siku ya leo. Lakini mimi narudia tena kuzungumza, Tai ageni ajitafakari.
Kwa ulivyomtazama mtani, safari yake kimataifa sasa unaionaje? Kashakufunga wewe tena kwa idadi kubwa sana ya magoli.
Kunifunga sio tatizo. Anaweza kanifunga mimi akaenda akafungwa na mwingine. Kama alivyofungwa na EF akaja kunifunga mimi. Ndio mpira ulivyo. Mpira leo anaweza kanifunga mimi, mimi nikamfunga mtu mwingine na yeye akafungwa na mtu mwingine tena wa kawaida. Kwa hiyo kwenye mpira iko hivyo. Unapojua unapocheza na mtani lazima tofauti unavyocheza na EF au na timu nyingine yoyote.
Alikuwa anasema anataka kuutumia mchezo huu leo wa kuonesha kwamba yeye akikutana na Ahly atamuonesha namna gani ambavyo Tanzania ilivyo. Unakubali kwamba Ahly hapa atakuwa hatoki mbele ya Yanga?
Ahly na Yanga ni vitu viwili vingine tofauti. Ni kama mbingu na ardhi. Yeye amefanikiwa leo kunifunga, namba hongera yake, lakini kuzungumzia National Al Ahly vitu vingine. Si yupo kwenye makundi, si atakuja hapa.
Mchezaji gani wa Yanga alibadilisha mchezo mzima? Pengine ulikuwa unawapa matumaini, lakini yeye alivyokuja tu mkaona hapa tayari.
Ujumla kwa Yanga walicheza vizuri. Walicheza vizuri ndio maana wamepata matokeo. Walicheza vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.